Tuombe. E Bwana, usikilize maombi yetu na watunze kwa wema wana wako hawa ulioamuru wadumishe katika nyakati ubinadamu, ili kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila ya mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilolikiita Adamu likawa ndilo jina lake Adamu. Akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akawajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Neno la Bwana.